Mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa uko salama salmini. Nikupitishe tu kwa uchache kwenye kile ambacho kimeshika kasi kwelikweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan katika upande wa michezo kwenye mtandao wa Instagram. Kupitia kwenye page ya Instagram ya Young Africans uliposti Engineer Hersi Said akipiga picha pamoja na rais wa Paris, lakini pia alipiga picha na baadhi ya nyota kutokea pale PSG. Lakini page hiyo ya Yanga iliandika kuwa rais wa klabu ya Young Africans na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said amekutana na rais wa klabu ya Paris Saint-Germain PSG ya Ufaransa na mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya ndugu Nasir bin Ghanim jijini Paris nchini Ufaransa jana Januari 3, 2024. Engineer Hersi alipewa mwaliko maalum kutoka kwa ndugu Nasir bin Ghanim Al Khelaifi kwa lengo la kujadili jinsi vyama hivyo vikubwa vinavyoweza kujenga uhusiano mzuri utakaosaidia maendeleo ya vilabu na wanachama. Vile vile ndugu Nasir bin Ghanim Al Khelaifi alimkaribisha Engineer Hersi Said kushuhudia mchezo wa fainali ya Trophée des Champions uliochezwa kwenye uwanja wa Parc des Princes ambapo PSG ilibeba ubingwa baada ya kuichapa Toulouse kwa magoli 2-0. Na mbali na kukutana na mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya, lakini Engineer Hersi alipata nafasi ya kupiga picha na baadhi ya nyota kutokea pale PSG kama Mbappe, Hakim na wengine wengi. Tupe maoni yako kwenye hiki ambacho umekiona na umekitazama kwa namna moja au nyingine. Unahisi Engineer Hersi ameleta motisha ipi katika upande wa kimichezo, lakini pia ni mafanikio gani ambayo unaona Engineer Hersi Said amezidi kuipeperusha zaidi bendera ya Tanzania katika nchi na mataifa tofauti tofauti? Nasubiri komenti yako hapo kama mwana michezo, lakini pia mimi naitwa Betha Mswaga. Usikose kufuatilia Manara TV, na kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama ya kengele nyekundu ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na nyinginezo nyingi.